Ile ilikuwa haikuwa offside. Lakini sio goli. Na kikosi kizuri, na kikosi cha kupambana, na kikosi cha kufika mbali sana.
Ubingwa upo mwaka huu?
Ubingwa upo. Ubingwa upo. Ubingwa upo vizuri kabisa. Timu nzuri, yani kutokana na huko ulikotoka nyuma huko na leo na timu nzuri.
Wengi wanaeleza kwamba Simba msimu huu tumeona jana wasema bado sana muunganiko bado na nini. Hivi unazungumziaje?
Sasa hiyo kazi ya kocha sasa hiyo. Ndio maana mimi kila siku naongea na viongozi. Kocha, yani timu mbona haichezi kitimu? Yani timu tuna individual player nzuri, lakini hauoni muunganiko wa kucheza kitimu. Sasa hizo sio wachezaji salama.
Yes, na mashabiki wengi wanalalamika kama kocha pengine labda aondoshwe aje mwingine, bado kila msimu anafungwa na Simba, anafungwa na kocha mpya wa Simba atakayekuja wa Yanga atakuja pale. Hii imekaaje?
Mimi pia hata kimfukuza sito alaumu viongozi. Kwa sababu ni mtu ambaye yani bado yani ni kocha ambaye ana bahati sana kuliko matendo. Yani hata mechi tunazoshinda kwa shirikisho kule. Yani tunatumia nguvu nyingi sana kushinda kupata matokeo. Na sasa hivi tuna timu nzuri, kwa nini tupate tabu?
Lakini tumeona mwaka jana na CV nzuri amefika finali ya nini shirikisho.
Yani ndo nakwambia, yani ndio wewe angalia zile mechi tulivyofunga. Tunafunga kibahati, tunapambana, yani tunafunga mechi, tunacheza mechi ngumu sana. Hatu relax. Tunafunga kule mbili, unakuja kuchomoa mbili penalty na yani ngumu ngumu tu.
Lakini pia tumeona wengi wakisema kwamba kwa mfano mechi ya jana ile ya Simba na Yanga, ngao ya jamii. Wanasema kwamba tumeona kikosi lakini pia wanasema lile goli, wengine wanasema sio goli. Hebu tuambie kati hapo, kama wewe mtazamo wako unaonaje?
Lile sio goli. Lile sio goli kwa sababu ile ilikuwa haikuwa offside. Lakini sio goli halali.
Tuelezee kivipi?
Kwa sababu gani? Pacome kabla ya returning, yani kuna uwezekano Pacome kafanya foul ya kwenda kumzuia yule Rock the Rock kwenda kufanya majukumu yake, kwa sababu alichungulia hivi kama kawaida Rock anakuja wakati Max na mpira akaja akamzuia akakaa kwenye njia.
Bila
Kwa Pacome alifanya foul kabla Max Nzengeli hajatouch ile, hajapiga ile mpira pa. Kwa hiyo ni foul before kule, yani inatakiwa iwe foul pale. Alafu mbaya zaidi ule mpira uliofunga kule, unaona kwa sababu kamzuia kule, hata yeye akapata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo alicheza foul kabla hajafunga goli. Kwa hiyo ni foul ya wazi.
nani analaumiwa hapa, kocha ama Razmeni?
Linesman, ndio maana Kamara akamfuata linesman. Linesman kwa sababu linesman alikuwa anaona pembeni. Refa kwa katikati. Ndio maana kocha refa kabla hajakaa katikati kwanza alimwangalia linesman. Linesman akakaa kimya, karudi katikati na akakaa katikati. Ya maana.
Na kuna haja sasa kuwepo kwa VAR ama marefa wa nje kwenye dabi kama hizi?
Ndio maana watu timu nchi zilizoendelea wameweka VAR kwa sababu gani? VAR inapunguza makosa kama haya. Ambao unaweza kushangaa tu linesman kala hela akajisikia tu kuacha kitu kama kile akaingiza milioni 50. Lakini anaumiza watu wangapi? Sababu kuna timu zina propaganda kwa marefa hela, kwa linesman hela, kwa wanaharibu mpira. Ndio maana sisi kwa Simba na Yanga waamuzi watoke nje. Bora watoke nje wachezeshe haki. Ingekuwa msela nje ingekuwa sio goli. Pia hata kama huwa hajapiga mpira, pia pale ngoma huko. Yaani ilikuwa ni kabisa mapema.
Sawa, tuame kwenye pia tuje sasa kwenye burudani, sanaa, muziki sasa tuje huko.
Yes.
Tunao tuna muda anakuja anatoka, anaimba, anapiga nyimbo mpya, anakaa muda fulani anatuliza.
Nani?
Tundaman. Hii nini? Anajipanga ama ndo anataka kustaafu soka?
Amna, mimi siwezi kustaafu. Mimi nafanya muziki na juzi kati nimefungua bendi, naendelea kufanya muziki mzuri na enjoy. Ndio maana umeona kwenye stage yangu pale. Umeona katika wasanii ambao wamefanya vizuri, nafikiri sikuwazimishi, lakini unaona mpaka jukwaa kuu limetoka kule moja kwangu mimi kunisupport, nafanya kitu kizuri na kikubwa. Kwa kitu kikubwa naweza kukwambia na kama mimi muziki nafanya, ila this time majukumu yameongezeka kidogo. Kwa hiyo kuna ukubwa, kuna watoto shule nini, majukumu mengi, lakini muziki nafanya.
Sawa. Sawa. Lakini pia tumeona kuna post iliona moja kwamba ameongeza mke wa pili.
Hayo ni maisha yangu binafsi. Lakini ulichokiona ndio iko watu wanataka kukiamini.
Kwa ni kweli?
Ulichokiona unataka ukiamini, lakini
Sasa kama nyimbo mpya inakuja.
kama nyimbo subirie.
Jana majuzi kapostia tena yule mwanamke ambaye mke wa pili yuko na mtu mwingine.
Sio kama saluni, alienda saluni, aliniaga aenda saluni, akakutana na Cox akapiga picha. Kwa sababu piga picha kawaida tu au? Au umeona picha kitandani?
Ah, kawaida.
Sasa mtu mimi napiga picha huko. Picha sio yule star, lazima apige picha na watu.
Sawa sawa, kwa kumalizia mara mwisho tuliolalamika kwamba kuhusiana na nyimbo yako na Mbosso, baadaye uongozi wako wa zamani ulikuwa unazingua, lakini sasa hivi iko nje ya lebo. Mpango upo wa kutoa nyimbo nyingine, na kama upo nyimbo atoka lini?
Yes, mpango upo na show sasa hivi amekuwa na show nyingi Mbosso. Acha malize show zake, akipata muda tukitulia, hawezi kunipinga kufanya ngoma na mimi.
Na wasanii wengi wameenda kwenye kampeni msimu, hasa wengi wako CCM. Kwa nini CCM wasanii wengi sana?
Yes, sehemu ndo sehemu sahihi ambayo watakiwa kila Mtanzania awepo. Sababu sisi tuna mfumo wa vyama vingi, kwa sikia wengine inabidi watafute vyama vingine. Lakini CCM ndio chama ambacho kimelea wazazi wetu, kimelea watu wengi sana, familia zetu, ni na ina watu sahihi ambayo wanaweza kupambania haki zetu na tukazipata kwa familia bora, maisha bora. Mimi kwa upande wangu naona yapo katika Chama cha Mapinduzi.
Kwa kumaliza, mpe neno moja Hansi. Mara nyingi Hansi wanasema kwamba anaiponda Simba, aipende Simba, mchambuzi wa Clown pale Sport. Hebu mpe neno moja kuhusiana na Simba ya msimu huu ipoje, na mpe na sharti ama onyo moja kuhusiana na Simba Sport Club.
Mimi siwezi kumuonya, lakini ninachomwambia ni kwamba mashabiki wa Simba tusimsikize sana
Hansi.
Hans, tusimsikize sana. Maana sio mtu mzuri kwetu. Ni mtu ambaye anaiponda Simba, anaisifia Yanga. Kwa hiyo sio mtu wa kumsikiza sana.
Show yake ya Simba Day unazungumziaje?
Good performance nzuri, nzuri sana tena. Kafanya ubunifu mzuri, kafanya show nzuri na nilienjoy show yake.
Na wajisikiaje kama msanii ambaye pia ni Simba damdam kindakindaki? Hii ni siku ya Simba Day kama huja perform. Labda kama unabaniwa kuna nini, labda unajisikia
Amna, ni viongozi wenyewe tu. Mimi siwezi kwa sababu si performance baadaye. Mimi si waimbii Simba kwa sababu performance baadaye. Mimi niliwaambiaga. Anaimbia Simba ni Tundaman. Kule tukienda kule haendi kama Tundaman tu, ni aenda mfanya biashara, kwa sababu kwenye performance yote ya Simba Day lazima management yangu itakuwa inahusika. Kwa hiyo ni hicho tu, naona viongozi labda hawajataka Tunda perform basi, lakini
hivi ukitoa zile nyimbo za Simba huwa unauzia ama wanakupa senti kadhaa ama ni zako mwenyewe binafsi?
sozi ni zangu, lakini ni nyimbo ambazo watu wanazistream sana. Kwa watu wanatoa ngoma, mtu anasema Tunda maana anatoa ngoma tu ya Simba, anatumia nguvu zake nyingi lakini hapati chochote. No, mimi napata. Sasa watu wanapata kingi. Kwa sababu Simba ikishinda unasikia utanipiga mpaka unasikia si ngoma tu na ubaya ubaya, unasikia ngoma nyingi. Wana stream wale. Kwa kistream mimi napata hela. Mimi nilikuwa kabla sijaimbia Simba nilikuwa napata dola 2000 hadi 2500 kwa mwezi. Lakini baada ya kuimbia Simba napata mpaka dola 4000 mpaka dola 4500 kwa mwezi. Sasa dola 4500 kwa wateja kawaida ni zaidi ya milioni 10 hiyo. Ambao unaipata tu nje ya shows, nje ya nini, nje tu ni kwenye streaming tu. Lakini nyimbo nyingi ukiangalia mangoma yangu ya Simba mengi. Simba kama jana ingeshinda, leo hii ingekuta tano dola 6,000.
Ungeua.
Yes, kwa hiyo napata hela.